Je, huyu ni pacha wa Bien wa Sauti Sol? Akiwa katika eneo la Shanzu Mombasa, nakutana na jamaa huyu akiingia katika duka la nguo la Halal Outfit kununua nguo. Kwa haraka tukamfuata tukidhania ni Bien wa Sauti Sol na kuanza kumhoji mambo mawili matatu kuhusiana na utata baina yake na Eric Omondi.
Yes, my friend.
Yes.
Mambo ni poa?
Mambo ye, nashukuru.
Na ni vipi kuhusu Eric Omondi?
Eric Omondi mimi simfagilii kabisa, manake tabia zake sizo na mimi simpendi kabisa. Jinsi anavyorukaruka hapa na pale na kuchafulia watu jina. Ndivyo.
Wewe unamuona kama nini yani? Ukimuona
Mimi namuona tu kama mtu ambaye asiyekuwa na mwelekeo. Mtu ambaye katika maadili amepotea.
Ila kwa mshangao akatwambia kwamba yeye sio Bien wa Sauti Sol, japo wengi humuita hivyo.
Kwa hivyo wewe unaitwa nani pengine?
Kwa majina naitwa Kelvin Onyango, ni mkazi wa Mombasa, naishi sehemu za Shanzu Majaoni. Na kikubwa zaidi watu wengi hupenda kunifananisha kuwa mimi ni Sauti Sol ama Bien. Kwa mukaniko wangu hata wengine husema kuwa, yani hata wengine wanisimamisha wakasema niimbe. Sasa mimi inabidi niwe mbunifu nijitie kama ni.
Pia anasema yeye hupitia wakati mgumu, kwani wengi humdhania yeye kuwa nyota wa Sauti Sol Bien. Hata wengine humwomba pesa na hata kudai kulipiwa nauli kwenye matatu.
Hata wengine husema katika matatu niwalipie nauli. So bwana umekuwa celeb, wewe bwana ni celeb tulipie nauli. Mimi nawaambia mimi ni ngumu kwa sababu celeb mwenyewe yuko Nairobi.
Lakini ombi lake ni moja tu, kukutana na star huyu wa Sauti Sol Bien.
Nikutana naye nitashukuru sana, kikubwa ndicho hicho.
Kwa hivyo wewe kivyako vyako ungependa siku moja ukutane na Bien mwenyewe, sio?
Ningehisi vizuri sana manake pia katika mambo na kuakti na nini ningependa, manake namfagilia nyimbo zake zaidi.
Nikiripotia Swahili TV kutoka Mombasa, mimi ni Toya Mwamure Nyundo.